Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli baada ya Mange Kimambi kuja kumlipua Diva the Boss kwamba bwana kama Kigagura akapata kazi. Kigagura jina ambalo da lilipita kabisa ili eti
Lilipita kwa sababu Alikiba ndo alifanya hivyo, na Alikiba naye ana mashabiki zake kama kina Mange Kimambi pia ni shabiki wake.
Ndio maana wanaamua kupita nalo jina.
Yeah, kwa sababu unajua watu wanasema kwamba Diva na Diamond walikuwa wamekosana, na Diamond alikuwa amesema hivyo, si aliongeaga hadi vitu vizito sana, huyu ningekuwa nifanye hiki, mara tena akaja kurudia tena interview kwamba kuna mtu Diva anaomba kazi Wasafi, anaomba anatuma tuma si ni nini, anataka si awe na kipindi chake pale, na mimi nikamwambia pale hamna nafasi, vitu kama nini, vitu kama vile. Kwa lakini mwisho wa siku wamekuja kupata
Hakusema hamna nafasi, alisema kwamba nyie kama kwamba mimi siko tayari kufanya naye kazi, lakini kama nyie huko mmekubaliana kwamba huyu tumweke, watangazaji wenzake mwekeni, ila mimi boss sitaki nifanye naye kazi.
Lakini kama Wasafi watangazaji kwa maana yake
Hapo nafikiria hapo
sasa hapo unafikiri utatoa sauti gani? Kwa sababu
kama mkurugenzi wa vipindi amekupelekea taarifa bwana Diamond boss kuna mtu bwana anataka kazi. Mimi huyu siwezi kufanya naye kazi, ila kama wewe unataka kumwajiri mwajiri.
kama unataka kumwajiri mwajiri, kwa maana yake utakuwa juu yako mshahara, kama ulikuwa unalipwa 300,000 utakuwa unamlipa wewe 150,000, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mshikaji alikuwa amekataa. Sasa watu walikuwa wanaamini kabisa kwamba hawa wana beef ambalo labda haitakuja kuisha, lakini tumeona Diva alikuja akadigest sumu zake, akaanza kumpost mwamba, akamsifia vitu na hivi.
Haitokuja kuishi.
Diamond kumbe naye pia ilikuwa tu ni swala la muda, amekuja akadigest sumu zake zikaisha. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona hivi, kumbe situation ni hivi, kumbe kijana atakuwa amekua.
Akasema basi kumbe hata mimi tunaweza kusameheana tukafanya kazi kwa pamoja. Sasa mimi nataka niwe brand manager wako, ni kubrandi ukae kistar na lifestyle ya kistar, ila chonde chonde unipokee kama ulivyompokea Diva, usije ukanichamba kama ulivyomchamba Wastara. Anasema kama ulivyomstiri Kigagura mwenzetu Diva, na mimi nataka hivyo hivyo. Unajua Wastara alisemaga kwamba alipeleka msanii wake pale sijui kwa Diamond, alafu Diamond akamwambia kwa nini usipeleke kule ambako ulikuwa unashabikia?
Kwa Diamond. Kwa nini usipeleke kwa wale?
Kwa nini uniletee mimi? Yaani unaletea unakuja kuniomba msaada wewe ukipata shida ndo nakumbuka huku kwa Diamond, wakati wewe ulikuwa ni timu wa Alikiba.
Okay. Kama vile ni sani fulani. Kwamba kwa Diamond. Okay.
Huyu hapa mwingine akaja akasema, sasa comment zao tu hapa anasema kwamba oh, dada huo ni roho mbaya, utakuja kufa kwa wivu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba bro Diamond ye mjibu basi dada yetu Mange Kimambi. Wasa kwamba Mange Kimambi, ukweli usiopingika kwamba Diamond anawapa sana watu maarufu, ukimchukia Mondi lazima uwe maarufu. Anasema baadaye wakishapata ajira huwa chawa. Anasema mimi navyomkubali Mondi hajibugu shobo, kwamba hajibugi shombo zote anazoambiwa, lakini bado shombo zote zinazidi tu jamani.
Kwamba anachomkubalia kwamba Diamond huwajibu shombo za watu ambao wanaongea nini, lakini
Shombo zote, lakini cha ajabu shombo bado zinazidi.
zinazidi.
Hapa mzee akasema kwamba aha, brand manager au ambassador wa WCB Wasafi in America. Ndio unataka uwe brand manager au unataka uwe ambassador wa nani?
Brand ambassador WCB.
Yaani wamemkataa hiki cheo cha brand.
Cha brand. Alafu unajua mtu ukimwambia kama nataka nikubrand uishi kistar, kwa maana yake kama umemshusha yani, ani local kabisa yani.
Maana yake alipo aliishi local. Huyo sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema Mange Kimambi, karibu dada yetu kipenzi. Kwa sasa kwamba tuliza mshono wewe Mange Kimambi. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi hii ni dunia. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Mange Kimambi kazi gani sasa, kuchamba au utangazaji? Kwa sasa kwamba Mange Kimambi hiyo siku nitafurahi dada Mange. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi yani nitafurahi mno. Diamond consider hilo please. Kwa sasa kwamba Diamond wewe ni big no. Kwamba Mange Kimambi wewe ni big no. Kwa sasa kwamba Mange Kimambi jamani dada karibu tu enjoy sana Wasafini. Anasema huku njoo tujenge mziki wetu ukue kimataifa. Kwa sasa kwamba hivi kwani mbona kama Director Kenny na Diamond Platnumz sasa hivi hazivi? Au ni macho yangu?
Jamani. Sasa Yaje wakati juzi tu hapa alikuwa kwenye ndinga ya Ken kachukua,
au kwa vile ameposti kwamba Hanscana ndo amefanya ile kazi,
Hanscana ndo kahusika. Ya huenda alikuwa yani au hakuwa karibu, labda alikuwa kwa sababu sio Mondi tu anayefanya naye kazi, kuna pia wasanii wengine, kwa sababu alikuwa location labda na kina Mbosso, kwa Mbosso lakini video yake imetoka, yani msanii yeyote, alafu hapa ndo alikuwa karibu, akabidi amsogeza na ndi.
walikuwa watu wanaumwa. Huyu hapo mwingine anasema kwamba na huo uwezo unao, maana ulivyosema magari matajiri wa Forbes wanatumia, naye kesho akaenda kununua mtumbwi wake.
Mtumbwi jamani.
Mtumbwi wake. Sasa kwamba na huo uwezo nao, maana alivyosema magari ya matajiri wa Forbes wanayoyatumia, naye kesho yake akaenda,
Kwa maana ana brand sasa Aishi Star
kwa maana yake anaweza hiyo kazi.
anaweza
Ongeza kwamba hakuna lala ukue, hakuna tena hakuna. Maana hamna nafasi eti.
hiyo nafasi.
Mwingine sasa kwamba Mange Kimambi, yako itakuwa ni zaidi ya hii. Si unajua tena Wasafi hatunaga jambo dogo. Mwingine sasa kwamba akati South Africa Zanzibar walikuwa wote na ndinga mpya. Okay, manake huyu hapa anajaribu kumwambia kwamba Hanscana, no, Kenny pamoja na Diamond wako fresh, kwa sababu anasema kwamba South pamoja na Zanzibar walikuwa wote na ndinga mpya.
Ken. Okay.
Picha ya kwanza ndani ya ndege la ardhini, walipiga wawili tu. Yani unasema hawapatani kisa kuandikwa Hanscana. Anasema kwamba hiyo hapo video yeye ndo akaishoot. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nimecheka kifala, kwa sababu kwamba nimecheka sana ise, nampenda sana Mange Kimambi bure. Anasema kwamba hawezi kukupokea kwa kuwa wewe sio mtu wake. Hao wanajuana wayaganyayo.
Wakanyaganyayo au wanyaganyayo. Haya bana, kwa Diva aweza amepokelewa kwa sababu anafahamiana Diamond kitambo. Na wewe Mange Kimambi huna nafasi hiyo kwa sababu wewe sio, hauko karibu na Mondi kiivo.
Mwingine anasema kwamba sahau personality yako yenyewe ni zero. Wasafi wanataka watu personality zao, kwamba Wasafi wanataka watu na personality zao. Ushaambiwa hiyo ni Wasafi. Sasa wewe ni mchafu, utafanyaje hapo? Anasema msingesema watu kwamba msingesema watu wangejuaje? Tuache na Wasafi yetu, hatukutaki.
Timu Wasafi hao. Kwamba tusingesema
Sasa huyu hapa anasema kwamba nisingesema watu wangejuaje kwamba wewe huna personality nzuri.
wangejuaje? Okay, kwa na pale ni Wasafi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba najua maneno haya umeandika halafu ukayapitia ukayasoma kwa kigugumizi, na mimi nasoma hivyo hivyo kwa kigugumizi. Sema Kimambi si unajuaga na kigugumizi.
Kwa kaandika hapo kaanza kuyasoma kwa kigugumizi.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.